Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni ya moto, yani hiki kitu ni exclusive sasa hivi kimetoka jikoni. Ni kwamba mambo yaliyo happen bwana huko Marekani inaonyesha kabisa kwamba tour ya Harmonize kule Marekani imekuwa na impact kubwa sana. Nikisema impact inamaanisha kwamba imekuwa na matokeo chanya. Watu wameanza kumfahamu, watu wameanza kumfuatilia, wameona potential aliyokuwa nayo, wameona power na uwezo mkubwa wa kuburudisha watu waliokuwepo kule Marekani ulivyo kwa jinsi response ilivyokuwa kubwa katika suala zima la mauzo ya tiketi katika baadhi ya show ambazo wameenda kuzifanya kule Marekani, mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini ikumbukwe tu kwamba kuna matamasha makubwa mawili makubwa sana yanafanyika kule Los Angeles na Las Vegas na New York Marekani kule, ambayo pia tuna expect kwamba Harmonize atakuwepo huko kwa ajili ya kuperform. So tiketi nyingi sana zimekuwa sold out, na hiyo kitu ameshaanza kuiona na baadhi ya media zimeanza kumtupa jicho kwake Harmonize Konde Boy, na kielelezo au kithibitisho au guarantee kuthibitisha kwamba swala hilo ni kweli kabisa kwamba Harmonize ameanza ku make big moves kule Marekani ni kutokana na kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo. Bwana, nadhani unaifahamu kabisa ngoma ya Harmonize inayokwenda kwa jina la Fall in Love. You got me Fall in Love. Kuna ngoma fulani hivi humu ndani bwana Harmonize ameweka maneno, ameyapangilia vizuri mno, na kama alivyo na ile principle yake ya kusema kwamba sasa hivi yeye atakuwa anaweka sana au anatumia sana lugha ya Kiingereza Harmonize katika ngoma zake za hapa na pale ambazo anazitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki una penetrate, yani unapenya mpaka level za juu. Wanasema mwenyewe anadai kwamba kuna kitu ambacho yeye mwenyewe Harmonize anaamini kwamba katika mziki ambao unafanyika hapa Bongo Tanzania una spidi na unatengenezwa kwa ufanisi wa hali ya juu kuanzia swala zima la production, utunzi na staili zote ambazo zinatumika katika mziki wa Bongo Flava. Lakini hawa wenzetu wanaotupiga hatua, kwa mfano wa South Africa pamoja na wa Nigeria, wanatupiga gap kwenye swala moja tu la lugha. Yaani lugha ambayo tunatumia sisi katika ngoma zetu ya Kiswahili inasababisha sometimes kidogo inasababisha kusiwepo na uwepesi wa ngoma hizo kupenya katika level za kimataifa. Hivyo basi matumizi ya lugha ya Kiingereza kidogo japo kidogo katika baadhi ya ngoma za hapa Tanzania, za Watanzania inaweza ikaleta impact ya kusababisha ngoma hizo zipenye mpaka mbele. So ndo maana tunamuona Harmonize ana force sana kuimba Kiingereza. Sometimes watu wanampondea kwamba anaimba Kiingereza cha ajabu kama vile anavyosema you the best mamendula na vitu vingine kama hivyo, lakini still hii hapa inampa potential yeye kusikilizwa na watu hata kama waliokuwepo huko nchi za nje. So Harmonize ana ngoma inafahamika kwa jina la Fall in Love. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo zimeandikwa vizuri sana. Naweza kusema hivyo, yani hicho ni kitu ambacho ni fact kabisa, na hata ukipita pale YouTube sasa hivi utaikuta hiyo ngoma imeachiwa mwaka jana na ina views zaidi ya milioni moja na la, sorry, ina views zaidi ya milioni 5 na laki moja, ambayo ngoma hiyo bwana imeachiwa mwaka jana. Ngoma inaitwa Fall in Love na ameshatoa mpaka official music video na ni moja kati ya ngoma pendwa sana. Na hii ngoma bwana ndiyo ngoma ambayo imechezwa katika moja kati ya vituo vikubwa sana kule Marekani, kituo ambacho kimemnyima tunzo Diamond Platnumz. Nikisema hivyo nadhani unaelewa kabisa tayari hapo unakuwa umeshaelewa ni kituo gani cha televisheni ninachokizungumzia cha Marekani ambacho kimemnyima tunzo Diamond Platnumz, na tunzo hiyo ikachukuliwa na Burna Boy kutoka Nigeria. Sasa basi hii bwana ni ngoma ya Fall in Love. Hii ya hiyo ndo ngoma ya Harmonize Konde Boy ambayo imetrend sana na imepigwa katika moja kati ya vituo ambavyo ni famous sana kule Marekani, ambacho kituo hiki kinafahamika kwa jina la Black Entertainment Television, yani BET. Sasa ngoma ya Harmonize bwana imechezwa huko siku hii ya leo na imezua gumzo hapa Bongo baada ya kuona wabongo, baada ya kuiona ngoma hiyo ya msanii wao pendwa kabisa Harmonize imechezwa BET ya Marekani. Yani sio BET hizi za urongo urongo, ni BET ya kule kule States, yani United States of America, na maanisha kwamba ngoma hii imechezwa BET ya Marekani. So kuna uwezekano wa tour ya Harmonize, kuna baadhi ya page hapa zimeandika kwamba kuna uwezekano tour ya Harmonize nchini Marekani ikawa imeanza kuzaa matunda, ikiwa ni siku chache tu tokea atue nchini Marekani na akiwa ameperform katika majimbo mawili tu ya mwanzo ambayo ni kule Columbus, Ohio na pia vile vile Houston, Texas. Lakini hii ni baada ya nyimbo yake ya Fall in Love ambao unapatikana kwenye albamu yake ya Afro East kupigwa kwenye kituo kikubwa cha runinga ambacho kinafahamika kwa jina la Black Entertainment Television, yani BET, kupitia playlist ya Afro Souls. Na hiki kumbukwe tu kwamba hiki ndo kituo ambacho kinaanzishaga zile tunzo kubwa sana, tunzo zenye heshima duniani za BET ambazo juzi Diamond alikosa tunzo hiyo kama nilivyokuelezea mwanzoni mwa video hii. Harmonize ameanza tour nchini Marekani na pia vile vile atakwenda mpaka kule Ulaya, yani Europe, ambayo tour hiyo itadumu kwa muda wa miezi miwili, huku lengo likiwa ni kupiga show pamoja na shughuli zingine za kimuziki. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen kuhusiana na matokeo makubwa ya tour ya Marekani kule ya Harmonize kule Marekani imeleta impact hiyo niliyokuelezea hapo. Sasa watu na mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa anaitwa Risbon2_TZ amesema kwamba bwana, kwani Baba Levo ngoma zake hazijawahi chezwa, anabaki kumwandama mwanaume mwenzie. Steve Harvard amesema kwamba bwana, wazungu wanataka wamecheka sana kwa hicho Kiingereza. Huyu amekuja kucomment kuhusiana na Kiingereza cha Harmonize, lakini ikumbukwe tu kwamba sisi ni Waafrika na kawaida ni kwamba Kiingereza ni kile kile, ila tu pronunciation huwaga zina tofauti, kwa sababu hata Kiingereza cha Nigeria utakuta kina pronunciation tofauti kabisa. Kiingereza cha Muhindi, Muhindi akiongea Kiingereza nacho pia kinakuwa na pronunciation yake, Mrussia ana pronunciation yake, vile vile hata Europe pia wana pronunciation yao. Kwa hiyo kitu ambacho Kiingereza ambacho anatumia Harmonize kina pronunciation fulani hivi ambayo bila shaka hiyo ndio itakuwa pronunciation yetu sisi hapa wa Bongo. The tunasema ze na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu ambacho ni kawaida tu, ili mradi ujumbe umefika. Na huyu hapa anaitwa John Kristo amesema kwamba bwana, mbona Rayvanny pia amechukua tunzo lakini ngoma zake hazichezwi huko. Yani Rayvanny tunajua kwamba ni msanii pekee hapa Bongo alichukuaga tunzo ya BET kama upcoming artist, lakini ngoma zake Rayvanny hazijawahi kuchezwa huko BET. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja tu wamepiga sana makofi, comment za moto ni nyingi. Watu wengi sana wamemsifia Konde Boy, jeshi, yani comment za jeshi, comment za moto zimekuwa ni nyingi sana. Watu wamekuwa impressed sana na kitu ambacho Harmonize amekifanya au impact ambayo imeonekana kutoka katika mziki wa Konde Music Worldwide, yani mziki wa Konde Boy mwenyewe Harmonize kupigwa kule BET. Na hii issue ya channel ambazo zinachezaga ngoma za kibongo zimekuwa ni chache sana sana sana. Tulishazoea kwamba Trace ndio huwaga wanapiga sana na Trace ya kibongo ya huku Afrika, au MTV Base ile ya Nigeria huwaga inapiga sana ngoma za kibongo, lakini BET yenyewe kabisa kule Marekani, hopefully iHeart Radio pia itagonga ngoma zake na ngoma na channel nyingine maarufu tu huko Marekani pia labda wanaweza kaanza kugonga ngoma za Kitanzania, na tunaweza labda siku moja na sisi pia tukapata msanii wetu akaingia katika zile chati kubwa sana duniani za muziki, nazungumzia zile Billboard chart. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hiyo improvement ya mtu mzima Harmonize baada ya kwenda kule Marekani kupiga show, kufanya tour? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.